Uhakika gani kama hamna kitu?
Umekinga nini?
Corona.
Corona. Corona naifahamu wewe. Hivi corona inakingwa hivi?
Alafu kitu kingine subiri nikwambie Sila. Unajua wewe unavyojikubali hivyo, mwisho wa siku sisi mtakuwa mnatuona tunachekelea. Kila swali tukiambiwa tena serikali, jamani tujilinde, mnapuuzia, mnaleta ubishi.
Sikia nikwambie. Iko hivi. Japo unakataa kukujuza, mimi lazima nikujuse. Iko hivi. Corona kama corona haiwezi kufika Tanzania. Unaona? Haiwezi kufika Tanzania hata kama ingekuwa vipi. Kuna magonjwa mangapi ambayo ulishawahi kuyasikia Tanzania kwamba yamekuja? Kulikuwa na Ebola, dudu mtu, mara nani, leo hii corona. Halafu leo unaniambia bro kwamba eti corona itakuja Tanzania. Hivi inawezekana hiyo kweli? Au hizo ambazo nimekutajia ulishawahi kuzisikia kwamba fulani kafa na Ebola, fulani kafa na dudu mtu, ulishasikia?
Na huyu aliyekuja mwanamke mwenye corona wametokea China kule, ana umri wa miaka 46, ana corona, yuko Tanzania tayari. Kwa hiyo inatakiwa tujikinge, tuchukue tahadhari mapema.
Lakini sasa hawajalizisha vigezo vya kukinga corona jamaangu, unaona? Sasa kama ni hivyo, hata mimi naweza nikakinga hivi. Unaona?
Itakuwa vizuri zaidi.
Sasa utakuwa tembea hivi. Utakuwa tembea hivi.
Yangu inatakiwa tuchukue tahadhari bana.
Habari yako?
Ah, wewe hakuna kushikana mkono corona. Tena kama nyewe weupe ngozi nyeupe mimi naziogopa mna corona nyie.
Habari.
Salama kwema?
Namtafuta ndugu yangu.
Vipi unashangaa?
Unamuelewa lakini?
Anasema anatafuta ndugu yake. Wewe vipi? Sasa nazungumza Kiswahili kinaeleweka.
Tuendelee dada, tuendelee ndugu yako. Tuendelee ndugu yako.
Naweza muona?
Wewe ni nani kwanza?
Name is Corona.
Eh? Unasema
Corona.
Baba, wewe baki na.
ndio nini?
Changanya, changanya watu hawa. Changanya.
Wewe, sila. Simama sasa vipi unaniogopa na mimi? Sio vipi? Tatizo lako wewe mwanangu bishi.
Kwa hiyo
Sio yule mwanamke nilikuwa nakwambia usishikane naye mkono, unaendelea kumshika mkono. Ana corona zake yule, anatakiwa apelekwe kwa bwana afya. Sio kama unishike mkono wapi huko ni huku.
tuondoke.
Odi. Wewe mwenyewe.
Nakaga wapi sasa na wewe?
Hapa huu mlango huu.
Mbona sikuwa?
Odi.
Oya, vipi mbona makelele hapa?
Yaani hapa mpaka kichwa kimeshachanganyikiwa mheshimiwa. Tumemuona kabisa.
Bwana afya. Corona.
Corona?
Live.
Corona mwenyewe tumemuona kabisa. Ni mwanamke katoka China.
Live. Hivi mko serious?
Serious, twende.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Nini tena?
Tumemuona.
Naombeni mnisikilize, nisikilizeni sasa. Hiyo ni dili, unanielewa? Na kama ni yule mwanamke anatakiwa kukamatwa na kupelekwa hospitali, sio kupaparuka tu hivi.
Dili mgonjwa, wewe vipi?
Sawa ni mgonjwa lakini anatakiwa secret sasa, sio umati wa watu ujue. Kumbuka hapa ugonjwa ni hatarishi hapa nchini. Hivi mnajua hilo lakini vijana?
Ase.
Kwa hiyo natakiwa twende kwa ustaarabu. Hebu twendeni, twendeni, twendeni.
Inakuwa poa. Yaani hapa sasa bwana afya sisi tunataka utupe hela ndefu.
Samahani kaka.
Yeah.
Habari.
Habari safi. Mbona mikono tena? Corona?
Sorry, iko tafuta my brother Boniventure.
Your brother Bonaventure ya wapi? Mbona tuijui?
Kaka yangu mimi aweza onea.
Ya, hapana, hata siijui. Ya nchi hii?
Nauliza hivi. My brother yangu mimi aweza ona.
Ah, hata sijui. Kwani nakaa nchi hii?
Nakaa nchi.
Ya, basi zunguka kule mitaani unaweza iona. Mimi hata sijui. Bye.
Asante.
Kaka samahani.
Mimi?
Yes.
Hapana, simfahamu.
Asante. Tanzania ndivyo ilivyo. Kila nakoenda nauliza naambiwa hapana ona. Nafanya nini sasa kumpata kaka yangu? My God, nisaidie. Sorry. Hi.
Hai.
Samahani, nilikuwa natafuta kaka yangu. Anaitwa Bon Vencha. Aweza ona?
Kwani umetoka wapi?
Mimi natoka kule China.
Hapana, labda nijaribie kuulizia mitaa ya pili hapo nyuma.
Haya, asante. Nashukuru sana.
Haya, karibu.
Vipi?
Ah? Njaa.
Tumetafuta kila mahali hamna.
Kwanza mimi nikae bora tu kwanza.
Vipi? Unajua nini? Kitu ambacho mimi kinanichanganya, yule mwanamke mmemuona, sawa? Lakini mbona haonekani?
Sema vipi tena?
Hapa kwanza mimi njaa inaniuma. Na huyu hapa bwana huyu ndio yeye kiongozi wetu sasa hivi hapa angeangalia mchakato sisi tukaenda kula. Fanya mchakato.
Hilo ni neno.
Make lile pale ni mchongo kabisa. We mwenyewe utaongezewa cheo.
Oh, sasa kitu kimoja ambacho mimi nataka nielewe kwanza.
Bwana vipi hiyo? Ndio.
Je, yule mwanamke mlipomuona, kwani hamkuchukua hata picha angalau?
Wewe
Picha? Umeona corona hii hapo ipige picha wewe?
Bwana umepotea.
Yaani mpaka sasa hivi mguu umeota spilingi sasa. Yaani nimetembea mpaka unahisi umeovertake. Waingereza wanasema.
Nasikia? In short kwamba sawa. Sasa kama tumechoka, tutafuteni sehemu angalau mandhari mazuri ya kupumzika tu. Tupate chakula ili tuone kama safari yetu bado inaendelea.
Bwana, hilo ni neno.
Baba kwenye msosi hapo umenena.
Neno hilo.
Hapo umesema kwenye msosi usipoteze muda.
Bwana, hilo ni neno bwana.
Inatakiwa twende kabisa kwenye msosi na mimi sasa hivi siku hizi nimepunguza kula. Chapati 8, mandazi 40.
Nachoka sana. Yaani hapa nimeona nimesikia kushiba. Kwa sababu nimetembea sana. Asanteni.
Hapa sasa hata tukimtafuta mpaka kesho.
Hapo uhakika.
Uhakika.
Bora nimeshiba.
Right.
Mungu tu atuepushe na hili janga.
Watoto habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo? Nilikuwa namuulizia kaka yangu anaitwa Boniventure.
Kweli Boniventure simjui.
Kuna kaka mmoja anapenda kuvaa suti suti.
Suti? Kwa kweli simjui.
Unakaa wapi wewe?
Nakaa hapo. Kwani wewe unaitwa nani, unatoka wapi?
Mimi natoka kule China. My name is Corona. Mbona nakimbia? Changanya.
Sasa na wewe sasa
Nishachoka tayari.
Sasa ukisema umeshachoka.
Bwana, nimekutana mwanamke na corona. Na Mungu nimekutana naye. Kaniambia kabisa.
Aya, kwambiaje?
Corona.
Sasa sikia. Bwana afya, hili ni kweli kabisa. Wewe wapi huko ulikomwona?
Nimekutana naye kule.
Bwana afya, yani hilo ndo dili.
Wewe na wewe umenikuta mnasema kuna mtu umemwona na corona. Na huyo kijana nimeanza kudhibitisha sasa vigezo vya wewe na huyo kijana kwamba mmemwona mwanamke.
Natakiwa twende tukachukue huo mpunga. Huyu dogo tupeleke. Mtu ajilete haraka haraka afu tumwache hivi hivi.
My sister Linka. Lini Bongo na wewe?
Nakwambia nimezunguka kukutafuta wewe. Kutafuta kote kaka yangu, sijakuona.
Acha wewe.
Kweli kabisa.
Wewe vipi China? Kwema?
Yaani kaka ni kwema. Unakusalimia kule.
Oh, umekuja lini hapa Bongo?
Yaani nikwambie nimefika leo, nimezunguka kule, nikazunguka kule, kutafuta sijakuona.
Mimi nipo Bongo. Unajua nini? Kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe na matayariko ambayo yametufanya sisi tumekuwa na fedheha sana ni ugonjwa wa corona.
Sasa sikia nikwambie my brother.
Yes.
Nimetembea kule nauliza my brother. Ananiuliza my name is, naambia corona. Unashangaa unanikimbia.
Jina lako utani bado nalikumbuka.
Kweli kabisa bado nalikumbuka.
Hebu ngoja kwanza bwana afya, mimi nikuulize kitu. Don't touch me. Usiniguse kwa sababu tayari umemshika huyu dada mwenye corona huyu. Kwa hiyo mimi usinishike kabisa.
Huyu na huyu hawaelewi. Naomba unisikilize. Ili swala kwanza, mwenzenu yuko wapi?
Tayari kashaota matairi, sikamwona huyu mwenye corona akaenda zake. Kwa hiyo ufanye mchakato hapa, sisi utupe chetu tujikatae.
Naomba mnisikilize.
Usinishike sasa.
Mimi na huyu ni mdogo wangu dam dam.
Yaani wewe na huyu.
Ninamaanisha hivi, ni ndugu yangu kabisa.
Sasa sikia wewe mama wewe. Unajua wewe umetuchanganya sana na kuanza kutuambia corona. Wewe utaenda kuishi na wewe na mwenye corona, na mimi nitaenda ngazi za mbele.
Dada yangu sio kwamba ana ugonjwa wa corona. Ni mdogo wangu ambaye alikuwa ameenda China. Alikuwa masomoni China. Unielewa? Sasa amekuja Tanzania, jina lake halisi anaitwa Linka. Namaanisha jina la corona ni jina la utani ambayo tulikuwa tunamtania kipindi ambapo alikuwa bado mdogo. Sasa ile jina lilitokea likavuma, likaendelea kuvuma. Kwa hiyo kunitafuta mimi kupitia lile jina, maana watu hapa mtaani walikuwa wanamsoma kwa jina la corona. Kwa hiyo in short tu ni kwamba huyu hana ugonjwa wa corona, isipokuwa yeye jina lake ni Corona.
Sasa mimi hapo ndo nilikuwa sijaelewa. Kumbe huyu anaitwa Linka. Alafu ile la corona ni la utani.
Yes.
Kama ni hivyo basi, kama yeye anaitwa Linka basi mama njoo basi, kwa kama ni corona inipate mama.
Yes, yes, nimeona unakuwa unasema na yes. Nimeona na mimi niseme yes.
Nani yako huyu? Nani yako?
Huyu bwana ni niseme ni raia mwema katika nchi hii. Niseme tu katika area ambayo mimi naishi.
Mwenye akili zake.
Kwa hiyo wamechanganyikiwa kuhusu na huu uvumi wa wagonjwa wa corona. Unaona corona corona corona. Kwa hiyo uliposema wewe corona wakajua tayari huyu ana corona. Kwa hiyo ndio kisa cha wewe.
Ndo hapo hapo sasa.
Tulikuwa tunakutafuta. Kuna mtu ana corona, kumbe ndio wewe. Ah. Corona.
Ah.
Kwa hiyo ni hivi ijulikane kuanzia leo. Huyu ni corona.
Ndio.
Ukipenda kumuita jina lake halisi, Linka. Linka maana yake kwa Kiingereza tunasema gift.
Gift.
Kwa gift maana yake zawadi. Alikuwa mtoto wa pekee. Kwa hiyo tuita Linka kwa Kinyarwanda yani.
Aha.
Huyu amesomea China, kwa hiyo amesomea medical sana. Kwa hiyo medical kwake utaalamu wa madawa kuchanganya ndio umefika hapa. Kwa hiyo ndugu zangu msije mkamkimbia tena.
Ndio. Jamani.
Linka, are you here? So karibu sana Tanzania.
Asante, asante, asante kakangu.
Asante sana.
Okay? Bye.
Bye.
Then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders.